Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo baadhi ya wakazi wa halmashauri ya mji wa Kahama mkoani Shinyanga wameiomba serikali kuingilia kati mgogoro wa ardhi unaoendelea katika halmashauri hiyo. Wakazi hao wamedai kuwa mji wa Kahama umekuwa ukikua kwa kasi kutokana na ongezeko la idadi ya watu, hali inayochangia ongezeko la migogoro ya ardhi inaweza kuhatarisha amani katika jamii. Grayson Kakuru ana taarifa zaidi.
Halmashauri ya mji wa Kahama uliopo hapa mkoani Shinyanga ni miongoni mwa mji unaokua kwa kasi kutokana na ongezeko la idadi ya watu wanaofikia zaidi ya watu 500,000 wanaohamia mjini humo kwa shughuli mbalimbali zikiwemo kilimo pamoja na uchimbaji madini. Lakini kukua kwa mji huo kumesababisha ongezeko la migogoro ya ardhi katika maeneo kadhaa yakiwemo maeneo yenye shughuli za kijamii na kiuchumi, jambo linalosababisha wananchi hapa Kahama waone kuwa ni kero.
Baada ya kuja kuvamia upande wetu, tukawa tumetoa nani, tukawa tumetoa taarifa. Taarifa zimeshughulikiwa, mtendaji wa mtaa amekuja, akaja mpaka injinia wa wilaya, na mpaka leo hatuoni kwamba labda kuna hatua zozote za maana ambazo zinachukuliwa. Sasa tunahisi kwamba kuna kuwa na nini, ucheleweshaji wa makusudi kutatua tatizo kama hili.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kahama Anderson Msumba anakiri kuwa bado kuna tatizo katika utoaji hati miliki katika maeneo mbalimbali ya mji huo.
Mbaya zaidi, humu ndani ya viwanda kuna demarcation za makazi. Sasa zina overlap. Huyu mtu ana survey approved document ni kiwanda. Hapo kwenye mchoro mtu akafanya demarcation juu ya mchoro wa survey, katoa kiwanja cha makazi.
Licha ya kuwepo kwa mkanganyiko katika idara ya ardhi mjini Kahama na kusababisha migogoro ya ardhi, wananchi wanaomba serikali iingilie kati.
Mtu anavamiwa kwenye eneo lake. Serikali tunaiomba sasa iangalie nguvu iko wapi, nani ana haki. Je, anayetoka nje kuja kuvamia eneo la mwenzie ana haki au mwenye eneo ndo mwenye haki?
Na haya mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli kwa sababu ni mtu ambaye hataki mwananchi aonewe. Tunatakiwa turudishe ile heshima ya kwamba kila mmoja atambue utu wa mwenzie na kila mmoja aishi kwa amani. Hakuna mtu aliyeko juu ya sheria.
Na hivi sasa wale wote waliohusika katika sakata hilo, sheria iko mikononi mwao.
Wote ambao wamehusika tayari ndio nataka wajieleze, sababu nao ya sababu ushahidi upo, nataka wajieleze. Ni sasa kwenye hatua siku nyingi watu wataingia kwenye kamati za nidhamu kwa hatua za kiutumishi, sababu ushahidi upo wa wazi. Lakini kuna baadhi yao wengi sasa hivi wapo kwenye vyombo vya sheria mahakamani.